Once again.
Kuna huyu jamaa katika pitapita zake aliona tangazo kuna nyumba ilikuwa ikitafuta mfanyakazi wa getini. Basi mshikaji alilisoma tangazo kwa makini, ni nyumba. Basi mshikaji akaona usintanie, alichokifanya ikabidi aweze kugonga geti na kuna mrembo akawa amefungua. Kuangalia dada haamini, jamani Mungu wangu, mbona kaka ni handsome boy hivi? Mbona wewe ni mzuri vipi? Umekuja kutafuta demu? Mimi ndo demu kali humu ndani, mimi ndo piskali humu ndani. Najua majirani watakuwa wamekupa taarifa, najua umenifuata mimi. Mshikaji akasema hapana, nimeona tangazo hapa anatafutwa mfanyakazi wa kuweza kufanya kazi getini. Yaani wewe ufanye kazi getini kama security? Hapana, haiwezekani. Wewe ni mtu ambaye unafaa kufanya kazi fashion nini, ukae ofisini, bosi nini, unakuja kufanya kazi hapa? Lakini no problem, karibu. Basi bidada akawa anamkaribisha mshikaji. Huyu mshikaji bana anakwenda kwa jina la Kenny, lakini bidada haamini, mwamba ni bonge la handsome boy, ni mzuri. Shaona kama mwanaume mzuri wewe. Ndio huyu basi kabidada kaka anamchukua mshikaji mkuku mkuku, kanamuingiza mpaka ndani, aenda kakutane na bosi wake. Basi wakafika mpaka ndani, kabidada kanamuonesha yule pale ndo bosi wangu, yule ndo bosi. Basi mshikaji akawa anageuka kumwangalia. Mwamba utoka uamini ni kwamba aliiangalia hii picha kwa makini tena sana. Anavyoonekana ni kama hii picha anaijua, yaani mtu ambaye kwenye picha anaonekana kama vile anamjua. Wana mahusiano gani na huyu mshikaji? Lakini tuendelee na picha yetu, tutajua mshikaji anamjua jua vipi. Usimwangalie sana bosi wangu, wewe unaniangalia sana mimi, mimi ndo pisikali. Bosi wangu huyo ni mzee tu. Muda si mrefu basi utoka uamini kwamba bosi akawa anatimba. Huyu ndo madam mwenye nyumba. Basi kale kabidada kaka anajichenga pale. Oh, karibu. Basi mshikaji akanasema asante asante. Basi mdogo mdogo wakawa wanakaa zao pale. Basi Bishangazi akawa anakaa pale na akamwambia bidada kwamba mwambie Dorcas aweze kutuletea kinywaji. Basi bidada akamwambia hakuna shida, nitafanya hivyo. Bidada akamshtua kama kawa kama kawa. Alafu kabidada kaka anajichenga, kamempenda mshikaji. Ehe, niambie unaitwa nani? Jielezee mwenyewe maisha yako na unawezaje kuweza kuifanya hii kazi kwa uadilifu. Mwamba kana anasema kwamba nakwenda kwa jina la Kenneth, kwa ufupi wananiita Kenny. Nina uzoefu na hii kazi kwa sababu nishaifanya hii kazi kwenye baadhi ya makampuni kama mlinzi. Kwa najua kitu ambacho nakifanya, na issue ni kukaa tu pale getini. Mbona ni kazi ndogo tu kwa upande wangu. Basi yule dada ambaye anaitwa Dorcas ambaye aliagizwa kinywaji, basi akawa analeta pale. Hey, akabaki anashangaa, jamani, mbona wewe mkaka ni mzuri handsome boy? Mbona ni mzuri hivyo? Dorcas, nini ambacho nakifanya? Samahani madam, nimeleta kinywaji. Jamani, kabidada kanamkonyeza mshikaji pale. Kamempenda, kame fall in love kama yule mwenzake ambavyo kampenda mshikaji na kenyewe kamempenda. Madam anashangaa tu, cheka anavyomwangalia. Kanamwangalia mpaka anamchungulia, jamani mzuri huyu kaka, jamani mzuri, jamani ametokea mbingu gani wewe nini? Ah, na madam. Basi kabidada kaka anajichenga pale. Mshikaji ni handsome boy, watoto wanajigonga. Madam akasema, endelea na kile ambacho tulikuwa tunakizungumza. Ndiyo madam, mimi ninaweza kuifanya kazi hii kwa uzuri kabisa, huwezi kujutia kwa sababu najua kitu ambacho nakifanya. Alafu pia mimi nimesomea kompyuta na nina vyeti vyangu kabisa, kama tujari naweza kuja navyo. Bishangazi akamwambia kuna shida, sio leo, wewe fanya kitu kimoja tu, tia namba yako hapo alafu then nitakupigia, nikiona unafaa mimi nitakupigia. Basi mshikaji mdogo mdogo akawa anatia zake namba pale, kwani Bishangazi akamwambia kwamba aweze kutia namba alafu baada ya hapo atampigia, atamcheki mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenny. Baada ya mshikaji kuweza kutoa saini, basi Bishangazi akawa anamuita yule bidada ambaye anaitwa Nkechi. Basi bidada akawa na timba zake pale, wakaja wote wawili pamoja na yule dada ambaye anakwenda kwa jina la Dorcas. Niambie madam mwiskoti. Basi bidada akamwambia hakuna shida, mimi nitamwiskoti mimi. Lakini utoka uamini walikuwa waking'ang'ania na kuweza kumwiskoti. Madam ni mwiskoti mimi. Okay, hakuna shida. Dorcas mwiskoti. Basi Dorcas kalifurahi vibaya mno kwa sababu kalipewa nafasi ya kuweza kumsindikiza mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenny. Basi huyu bidada ambaye anaitwa Nkechi alikasirika vibaya mno, akawa anamsukuma mwenzake na alikuwa akimwangalia madam kwa jicho baya vibaya mno. Madam, ngoja niende nikafunge geti. Wewe simama hapo hapo. Njoo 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 njoo. Wewe kafanya kitu kimoja, nenda jikoni kaendelee kuandaa msosi. Bidada alikasirika, kilimtuna kwa sababu alitaka aweze kuipata nafasi ya kumsindikiza mshikaji ili mradi waende hata akapiga story huko. Na ni baada ya siku tatu kuweza kupita, mshikaji alipigiwa simu na Londo alikuja kwenye ile jumba la kifahari na madam hutoka uamini ni kwamba alimpatia kazi, na alichokifanya madam akawa anamuita kijakazi wake ambaye anaitwa Nkechi na akawa anamwambia aweze kumpatia mshikaji sare za kuweza kuvaa pale getini. Basi bidada akamwambia twende ukabadilishe nguo. Simameni hapo hapo. Nkechi, sikia nikwambie.
Nikwambie kitu kimoja, wewe una majukumu mengine ya kufanya. Majukumu gani madam? Sijaelewa, kwa sababu mimi nilikuwa naenda kumuonesha chumba chake ili mradi aende akabadilishe nguo kwenye chumba chake kule nje, ni chumba cha ulinzi. Lakini madam akasema hapana, sitaki umpeleke wewe. Na akawa anamuita bidada ambaye anakuwa jina la Dorcas. Dorcas! Basi Dorcas akawa anatimba hapa. Madam nakusikiliza, niambie. Mpeleke Kenny kwenye chumba chake aende akabadilishe nguo kwa sababu anaanza kazi leo. Basi hakuna shida madam. Kabidada Dorcas kalikuwa kakifurahia vibaya mno, lakini huyu Nkechi alikuwa anakasirika kinoma noma kwa sababu anaikosa nafasi ya kuweza kumiskoti tena mshikaji kumpeleka kwenye chumba chake. Kalikuwa kakilomua, madam unachonifanyia sasa. Madam akamwambia nipatie juice hiyo. Basi bidada akawa anachukua juice, lakini kishingo upande kakasirika kwa sababu madam anamzibia riziki yake. Haya, jichenge. Bidada anakasirika kinoma noma, anatamani kuwa karibu na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina lakini basi madam akaendelea na majukumu yake pale, na basi huyo Dorcas akawa anamleta mshikaji mpaka kwenye chumba chake. Hii ndo room yako ambayo utakuwa ukipoa, na hapa ndo ambapo utakuwa ukibadilisha nguo zako. Basi kabidada kaka anacheka cheka tu, yani kanafurahia kinoma noma, kanajichekesha vibaya mno. Muda si mrefu si bidada ambaye anaitwa Nkechi akatimba. Hivyo unajikuta nani? Unacheka cheka si ndio? Asa sikia nikwambie kitu kimoja, yule ni mwanaume wangu, mimi ndo wa kwanza kukutana naye na mimi ndo nilimleta na kumpeleka mpaka kwa madam. Yule ni wa kwangu mimi. Nyoko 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 nyoko, hamna cha nyoko nyoko. Yule ni wa kwangu, ni wa kwangu, ni wa kwangu. Mshikaji anashangaa, wako wanamng'ang'ania yeye hapa, wanagombana kwa sababu yake. Akabaki anashangaa na wao kugeuka, wakabaki wanashangaa. Hey, Getimani kani anapendeza hivi? Wewe mkaka, mbona ukivaa kila kitu unapendeza? Unakuwa mzuri, mzuri. Vitoto vya 2000 hivi vimefall in love kwa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenny. Na baada ya masaa 3 kuweza kupita, utoka uamini, huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Dorcas akawa amemletea mshikaji msosi hapa. Mambo vipi Kenny? Nimeandaa msosi special kwa ajili yako tu. Yaani wewe peke yako, yani nimepika kwa ajili yako wewe peke yako. Na imani utaenjoy. Muda si mrefu Nkechi naye akatimba. Mimi ndo nimekiandaa chakula bora kwa ajili yako. Inabidi ule cha kwangu kwa sababu cha kwangu ni special zaidi. Jamani, sasa mbona mnakuwa hivyo? Inabidi ule cha kwangu jamani. Mimi ndo mtu wa kwanza kukupokea hata pale getini. Mimi ndo mtu wa kwanza kukupeleka mpaka kwa madam. Lakini mimi ndo wa kwanza kuleta msosi. Hapana, usimsikilize huyu. Aka mwanamke ni kapumbavu pumbavu tu. Kana wivu. Hamna, huyu ndo ana wivu kwa sababu ameona nimekuletea naye ndo kaleta. Ah, chukua cha kwangu, chukua cha kwangu, chukua cha kwangu, chukua. Jamani. Nini tena jamani? Mbona mnakuwa hivyo nyewe watoto wa kike? Kwa nini mnaleta hizo tabia? Issue ni simple tu. Hamna, chukua cha kwangu, chukua cha kwangu. Yani kila mtu anataka mshikaji achukue chakula chake. Achana na huyu mpumbavu. Kwanza hajui hata kupika. Jamani, mimi ndo najua kupika, wewe onja. Msosi ndo utazungumza. Kila mtu akawa anajaribu kuweza kumpatia mshikaji. Mshikaji akasema hapana, mtanisamee kwa sababu sitaweza kuchukua vyakula vya wote, ila wewe nitachukua chakula chako, lakini wewe nitachukua vinywaji vyako tu. Kabila akakasirika, lakini no problem, ila siku nyingine uchukue chakula changu. Basi mshikaji akawa anachukua chakula cha huyu bidada ambaye anaitwa Dorcas, alafu chakula cha Nkechi akachukua vinywaji tu, lakini utajutia, huyu demu hajui kupika hata kidogo. Mshikaji akasema hakuna shida, nachukua vinywaji vyako naweka hapa, alafu wewe unachukua chakula. Asanteni sana mabinti wazuri. Yes, amechukua chakula changu, hata kama na mimi atachukua kingine siku ya kesho. Basi akawa wanataniana. Ni wafanyakazi ambao wanafanya kazi sehemu moja, lakini ni watu ambao waga wana matani sana, na kwa bahati mbaya ni kwamba wamejikuta wamempenda mwanaume mmoja, utoka uamini vita vimekuwa ni vikali. Wamejikuta sasa hivi wanarumbana kila itwapo leo. Mshikaji ni anawazumu tu. Na siku mbili baadaye utoka uamini tunamwona bidada ambaye anaitwa Nkechi. Alikuwa akichungulia na mwinda mshikaji ambaye anakwenda kwa jina lakini mdogo mdogo anamzumu anamchungulia. Yuko wapi jamani? Anajiangalia kwenye kioo, vipi nyashi imekaa fresh, nyashi iko poa, vipi wigi nywele zimekaa fresh. Mshikaji katimba. Anabaki anamshangaa. Kabidada kaka anajishebedua pale. Kenny, mambo, uko poa? Niko poa, vipi? Niko fresh. Vipi unanionaje? Unanionaje? Vipi navutia? Najua navutia, unaonaje mimi nikawa girlfriend wako? Nikiwa girlfriend wako nitakuwa nikikupa kitumbua bure. Vipi una mpenzi? Mshikaji akasema sina mpenzi. Safi. Yaani kama hapo huna mpenzi, basi hapa mimi ndo umenipata. Mimi ndo nitakuwa girlfriend wako, nitakupa chochote ambacho unakitaka. Ukitaka kitumbua cha juu ya dari nitakupa, ukitaka kitumbua cha chini ya uvungu nitakupa. Mshikaji akasema nakuelewa, lakini kikweli mimi hapa nimekuja kwa sababu ya kufanya kazi. Sijaja hapa kwa sababu ya kula vitumbua vya watu wala kutengeneza mahusiano. Kwa hiyo utanisamehe sana. Ndio akasema naelewa, mimi naelewa vizuri, lakini mimi niko radhi kwa chochote. Oh, na kuona unatongoza wanaume, unajitongozesha mdada mzima, umeenda kuvaa na wigi, unakuja kumtongoza getimani. Wewe tongoza tongoza na hawezi kukukubali hata dunia ishuke isimame. Pumbavu. Alafu kabidada Kaka anajichenga. Mshikaji akasema unamsikia mwenzako anachokisema? Samahani, mimi sijui. Ngoja kwanza, kabidada kaka anajichenga. Kameona aibu kwa sababu rafiki yake amekaumbua. Amekachana makavu kwamba mshikaji hawezi kukakubali hata dunia ishuke. Na ni kweli mshikaji alikuwa amekakataa. Kalijisikia vibaya kweli. Mpumbavu anakuja kuingilia vitu ambavyo havimuhusu, mshenzi mshenzi huyo. Kabidada Dorcas kakawa kanatimba pale. Hivyo mpumbavu, kwa kuona njia nyingine ya kupita zaidi ya pale, si ndio? Kwa nini umeamua kuniharibia? Ulitaka nisikuharibie? Lazima nikuharibie kwa sababu yule ni mwanaume wangu. Yule ni wa kwangu mimi, sio wa kwako. Wewe unaanzaje kwenda kumtongoza getimani? Umemvalia na wigi kabisa. Ndio, si kwa sababu ni mwanaume wangu. Yule ni mwanaume wangu na yupo kwenye moyo wangu. Naamua kufanya chochote kile ambacho nakihitaji. Kwani wewe vinakuhusu nini? Yaani unaniuliza mimi vinanihusu nini? Ndio, vinakuhusu nini? Au ili utoka uamini ni kwamba muda wote wamekuwa ni watu wa kugombana. Hakuna mtu ambaye anamuelewa mwenzake. Kinachoendelea hapa muda wote ni mavulugu vulugu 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 vulugu. Basi bana, ni wakati mwingine tunamwona mshikaji, ilikuwa ni time ya night. Utoka uamini, bidada Dorcas naye katimba. Alikuwa anamsema mwenzake mchana na yeye katimba.
We mkaka, mambo. Mimi nimekuja hapa nataka vitu vivi, lakini uko poa?
Niko poa kabisa. Karibu.
Mimi kiukweli we ni bonge la mwanaume. Mimi tangu nimezaliwa sijai kuonaga mwanaume kama wewe. Wewe ni mzuri wewe. Afu unaonekana ukiingia kukamua kitumbua unakamua wewe. Mimi nataka leo siku ya leo nikupe kitumbua bure. Yaani mimi sikulipisha hata 100. Mimi nakupa bure.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Leo nimechoka sana kwa kazi ngumu. Tafadhali, nilikuwa naomba uniache nilale.
Sawa, umechoka. Basi nikufanyie massage. Sina na kifua kizuri na nyashi mimi. Unitafune kitumbua.
Najua, lakini samahani kweli kwa sababu nimechoka Dorcas. Nilikuwa naomba uweze kwenda kwa sababu nahitaji kupumzika. Na kuomba eti.
Basi hakuna shida, kwa hutaki kutumbua?
Ndio.
Sawa, no problem. Basi siku nyingine nitakupa kitumbua.
Kabidada kanajiinamisha pale.
Mshikaji anaona,
Yani kanajiinua inua mabobisto nini, alafu kamevaa kangamoko tuko ndani hakuna kitu. Ni nyashi tu humo ndani. Kanajitingisha kanamuinamia mshikaji.
Mshikaji vipi? Injini yake haifanyi kazi
nini? Ningekuwa ni mimi hapo, ningekakamua. Mshikaji anashangaa tu, vipi injini yake ina tatizo ni au injini yake imekleki kidogo, sijaelewa. Basi bana, ni wakati mwingine mshikaji alikuwa akifanya majukumu yake, na leo madam alikuwa akitoka zake akielekea kazini, lakini alikuwa akibwata vibaya mno. Mimi sielewi kitu ambacho kinaendelea, yaani sijatoa go ahead lakini pesa zimetoka. Hii inawezekanaje? Mimi sielewi. Jitahidini kuweza kufanya kazi kwa bidii kwa sababu sielewi akaunti yangu hata kidogo. Nahisi kuna mchezo unachezeka kwa sababu imetoka zaidi ya milioni 9 leo. Madam alikuwa amekasirika kwa sababu akaunti yake kama vile ina problem. Mshikaji akamwambia, nimesikia kila kitu madam, nina uwezo wa kusolve hilo jambo. Tafadhali naomba niache kama nilivyo kwa sababu ni issue za kikampuni. Ni kweli naelewa, mimi nimesomea kompyuta na niko vizuri sana kwenye masuala mazima ya akaunti. Maybe kuna device nyingine imelog in na hiyo ndio imeweza kutoa go ahead ya hiyo pesa kuweza kutoka. Mimi nina uwezo wa kusolve hilo jambo. Tafadhali madam, nipatie nafasi nikuoneshe kile nilicho nacho. Nimesomea kabisa na nina vyeti mchele nimevivundika ndani. Bishanga zikamwambia kuna shida, njoo tucheki. Basi mwamba kazama ndina pamoja na madam. Basi mshikaji akawa anamchekia pale. Kakuta ni kweli bana, kuna device nyingine ilikuwa imelogin kwenye akaunti ya huyu Bishangazi. Huko vizabina zabina walikuwa wakichungulia tu, vipi mbona madam yuko karibu na mwanaume wetu? Mshikaji akawa anamuelekeza madam kila kitu ambacho kimeweza kufanyika na akasolve kila kitu. Madam akawa anamshukuru mshikaji kwa sababu kamsaidia kweli kwa siku ya leo na kutegemea kabisa. Basi mshikaji akawa anajichenga pale. Na ni wakati mwingine mshikaji alikuwa room kwake, muda si mrefu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nkechi akawa ametimba. Oh Kenny, nakuona mwenyewe, vipi hauhitaji chochote niweze kukusaidia kwa sababu najua ni time. Mshikaji akamwambia kuna shida, tafadhali nilikuwa naomba niweze kukuuliza maswali mawili matatu, naomba tukae. Basi kabidada kakakaa pale, kakajua leo maybe mshikaji anahitaji kutafuna kitumbua. Tafadhali nilikuwa naomba uweze kunisaidia, natamani kujua mambo mengi sana kuhusiana na madam. Tafadhali nisaidie hilo, natamani nijue ni mtu wa namna gani, anapenda nini, hapendi nini, yani ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya akakasirika, ni kitu gani ambacho kinaweza kumfanya akawa happy. Hivi Kenny, Yaani mimi nimekuja kwenye chumba chako, nimekuja kwa sababu yako, alafu unaanza kuniuliza maswali kuhusiana na madamu. Kwani shida iko wapi? Yule ni bosi wetu. Mimi natamani tu nimuelewe, nijue vitu anavyovipenda na vitu ambavyo havipendi, kwa sababu ni mtu ambaye unajua natamani kuwa karibu naye sana, kwa sababu nilikuwa sitamani kumkera kabisa. Hivi wewe ni nani? Kwamba ni dokta wa mapenzi, si ndio? Au umempenda? Au tufanye labda wewe ni mwandishi wa habari, labda unahojihoji watu maswali. Yaani hakuna swali lingine ambalo umeshindwa kuniuliza. Ungeniuliza labda Nkechi vipi, unapenda ukiwa unaliwa kitumbua, unapenda ufanywe nini na nini, lakini cha ajabu unaanza kuniuliza maswala ya madam. Au umempenda? Au wewe ni jigolo? Au wewe ni mwanaume ambaye unapenda mishangazi? Ah, mimi sijapenda bana. Unazingua bana, kwa hayo maswali utajijibu wewe mwenyewe. Kabida kakajichenga, akajapenda eti kamkuja chumbani kwa mshikaji, alafu mshikaji anaanza kukauliza maswali kuhusiana na mtu mwingine. Leo madam hutoka uamini kwamba tena kwa mara nyingine akaunti yake imeingiliwa na shida. Madam alikuwa amekasirika kinoma noma. Kwa nini inakuwa hivi? Lazima kuna mtu ananisaliti. Maana tulifix mwanzo, kwa nini ijirudie tena? Basi Bishangazi alichokifanya ikabidi aweze kumuita mshikaji ambaye anakwenda kwa jina lakini basi mwamba katimba hapa. Bishangazi akamwambia tena lile tatizo limejirudia tena kwa mara nyingine. Mshikaji akamwambia kuna shida, ngoja nikusaidie. Na mwamba akamshauri Bishangazi kwamba siku leo inabidi uweze kubadilisha password kabisa, kwa sababu inaonekana mtu ambaye ana login ni mtu ambaye tayari Bishangazi anafanya naye kazi. Huko getini utoka uamini kuna mtu akawa anatimba. Kuna mtu alikuwa akiingia ndani. Huyu hapa anakwenda kwa jina la Dr. Jide. Ni dokta yule Bishangazi, kwa sababu Bishangazi unajua tayari umri umeenda, kwa uaga na kuaga na maradhi ya hapa na pale. Basi Dr. Katimba anabaki anashangaa na kuta watu wako zero distance, na huyu daktari anampendaga kweli huyu Bishangazi, anampendaga siku zote. Jamani Miranda, huyu Bishangazi anaitwa Miranda, unaitwa kule boss. Ah, Dr. Jide, karibu sana. Kuna kitu tuna fix, nipe dakika moja tu. Ngoja nimalize. Yes, kuna kitu tunamalizia hapo. Kama anashangaa Getman tena na Miranda vipi? Hii inawezekanaje? Kwa nini wamekaa zero distance? Mwamba akaanza kuingia wivu. Itabidi usije kumkabidhi mtu yote tena password ya akaunti yako, kwa sababu anayekuzunguka anaonekana ni mtu wako wa karibu. Lakini huku Mwamba linamwangalia mshikaji kwa sababu yupo karibu na demu yake ambaye anampendaga. Of course, inabidi tuweze kufanya hivyo kwa sababu hii imekuwa ni too much sana. Sijui ni nani ananisaliti. Ila asante sana Ken kwa sababu msaada wako umenivutia kweli. Mwamba kabaki anashangaa. Jamani, samahani Miranda, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza dakika kadhaa. Nimesema hivi, nahitaji kuzungumza naye dakika kadhaa. Mshikaji akamwambia hakuna shida, ngoja niwaache, maana huyu mdingi alitaka aanze kuwa mkali pale baada ya kuona kwamba wamba walitaka waendelee kufanya zao kazi pale. Alichokuwa akikihitaji ni kuzungumza na huyo Bishangazi, hajapenda ukaribu naye. Basi akamfuata Miranda, mimi kuna kitu sikielewi kabisa, kwani shida iko wapi? Shida kama naiona huyu kijana wana muelewa, mbona kijana ambaye alitakiwa akae ofisini afanye kazi, kijana ambaye alitakiwa awe mtu wa fashion, awe msanii, lakini kijana gani ambaye anakuja hapa kufanya kazi za getini? Mimi nina mashaka naye, alafu mimi ni mtu wa maono, na hii sio kijana anapenda sana wamama. Hapana, Kenny sio mtu wa tabia kama hizo, na usimfikirie hivyo kabisa. Alafu Bishangazi akaendelea na kazi. Okay, hakuna shida. Ila mdingi alikuwa tayari ameshamuhisi vibaya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Kenny. Ni wakati mwingine tunamwona bidada ambaye anaitwa Nkechi, na mdogo mdogo akawa anatimba jikoni, akamfuata bidada ambaye anaitwa Dorcas. Dorcas, kuna kitu nahitaji kuambia. He, ni nini tena kimetokea huko? Maana wewe uchelewi kuleta habari za ovyo. Sikia nikwambie kitu kimoja, utoka uamini. Kenny anampenda Madam Miranda, yani kabisa anampenda namna anavyomwangaliaga, yani simuelewelewi. Yaani nataka kumaanisha Kenny wangu huyu huyu. Ndio hivyo bana, sio Kenny wako kwanza, usizungumze hivyo. Nyoko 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 nyoko. Kenny hawezi kufanya kitu kama hicho. Kenny mwanamke ambaye anampenda ni mimi. Yule ni mwanaume wangu peke yangu. Hawezi kuwa wa madam wala wa kwako. Sauni kabisa, wewe ni mwongo. Hamna kabisa. Bidada alikuwa akimthibitishia udada, lakini utakaoamini kwamba bidada ambaye anaitwa Dorcas alikuwa ni mbishi vibaya mno. Haamini kabisa kwamba mshikaji ambaye anaitwa Kenny anaweza kampenda yule bishangazi ambaye anakwenda kwa jina la Miranda. Na kilichoendelea hapo kama kawaida ni mavulugu tu. Na ni wakati mwingine tunamwona mshikaji alikuwa amepoa zake hapa. Bidada ambaye anaitwa Nkechi akawa ametimba akiwa na hasira vibaya mno, kamshikia uno. Hivi wewe Kenny, nini ambacho kinaendelea wewe pamoja na madamu? Naambia kabisa nini ambacho kinaendelea? Mungu akacheka. Ile si bosi wangu, tukana kuna shido. Shido hipo. Kuna kitu kinaendelea kati yenu. Sielewi. Wewe unampenda madam, si ndio? Yaani kivipi? Sikuelewi kitu ambacho unakimaanisha. Yaani nampenda kivipi? Kuhusu ukaribu wangu mimi na yeye ni kwa sababu namsaidiaga tu. Hapana, kuna kitu kinaendelea kati yenu. Lazima wewe unapenda miji mama. Kwa sababu tufanye sijui kusoma, hata picha nishindwe kuona. Haiwezekani madamu muda wote anakuitaita, na hata sasa hivi amenituma nije nikuite eti muende mkale pamoja. Hii inawezekanaje? Kwa nini? Mama kabaki anashangaa kwamba ameniita mimi tuende tukale naye. Ndio hivyo kakuita. Kwa naambie Kenny, We na madam, nini kinachoendelea? Unataka kumchunja, si ndio? Unamtafunaga kitumbua madam, si ndio? Unatafuna kitumbua cha madam wetu. Hapana bana, umehisi vibaya bana. Kwa nini kuniambia kwamba ameniita? Ndio hivyo bana. Basi mshikaji ikabidi atii wito kwa sababu madam alikuwa amemuita eti. Basi mshikaji alizama mpaka ndina, wakawa wanapata msosi pamoja na madam, na madam akawa anamwambia asante sana, umekuwa ni msaada mkubwa sana kwenye kampuni yangu. Kama utojari, ungependa nikupatie zawadi gani? Bidada alikuwa akichungulia na anasikiliza kila kitu. Niambie. Mshikaji akasema hakuna shida madam, kuwa na amani. Nimefanya vile kwa upendo kwa sababu wewe ni bosi wangu. Hapana, niambie chochote ambacho utakihitaji, mimi nakupatia. Wala usijali, kuwa na amani. Na uwe na amani tu kuingia humu ndani kwangu. Muda wote huo, usiku wa manane, wa matisa, asubuhi, mchana, jioni, karibu. Mshikaji akanamwambia asante sana, you're welcome. Bishangazi anavyomwangalia mshikaji na kamshikaji ambavyo kanaonaona aibu. Bidada akiwa zumu anaona hawa wana deti, hawa wana deti. Mshikaji baada ya kuweza kupata msosi alitulia zake nje hapa. Bidada akamfuatia akiwa na hasira vibaya mno. Ni mwanaume ambaye anampenda alafu anamuona anajiweka karibu na bosi wake, maana anajua ligi na bosi wake ni kitu ambacho hakiwezi. Kenny, sikia nikwambie kitu kimoja. Madam ana mchumba wake, ana mwanaume wake, tena anampenda vibaya mno, na ni Dr. Jide. Yule ndo mwanaume wake, ana cheo, ana pesa, ni daktari, amesoma na mavyeti, ana kila kitu na ana nguvu kabisa. Wewe una nini? Sikuelewi kabisa nini ambacho unataka kukizungumza. Ndo hivyo, madam na wewe ni vitu viwili tofauti. Huwezi kuwa na madam kwa sababu wewe ni kalungu yeye, huna hela, una sasampa, una chochote. Kaa mbali na madam bana, mwacha wewe na watu ambao wanamstahili, watu wenye pesa zao. Wewe hamna kazi, walitakiwa waweze kunioa mimi. Na MC asimame aseme kwamba jamani, namkaribisha Mr. Kenny pamoja na Mrs. Kenny ambaye ni Nkechi, nicheze, nitingishe mauno, nitingishe miuno. Mimi ndo nakufaa wewe. Unafeli wapi? Unatoka na mishangazo, unataka tu mishangazo wakati binti mdogo nipo kabisa, mbichi mbichi. Mshikaji akawa anacheka tu. Ndio hivyo bana. Kenny, shtuka bana. Mimi ndo mwanamke ambaye nakufaa. Vipi, unalionaje hilo nyashi? Sema. Bibi akawa anaonyesha nyashi. Ah, oh, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Ah, kwa babake vitu vyangu vile mimi. Lazima niende Nigeria nikamfuate bidada ambaye anaitwa Nkechi. Nije nimtafune kitumbua. Nije nivimbe naye hapa Bongo. Si mademu mnajikuta mnanikataa kisa sina hela. Nije niwavimbie bidada ambaye anakwenda kwa jina la Nkechi.